Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Is a question that I always ask myself whenever nikiona mtu anatumia akili yake kama bakuli ya supu ya ngamia. Wewe unatuambia mambo za China na mambo za Dubai na sisi ni wa Kenya. I mean, kwani mnataka kuturudisha colonialism ya aina gani? You wanna control everything? Si mcontrol mpaka ATM zetu, ATM cards zetu. I mean, the only thing you should be talking about, you old man, is your age and cholesterol. 'Cause hizi ni vitu mbili uko nazo na haziendani. Age na cholesterol ni vitu zenye unafaa kuregulate. I mean, what is this FROG saying? Sabu si get. Ama nyi mna get? Wewe una get? Sabu mimi si get. Si get. And kutuambia mambo za like we've never been to school. Personally, I haven't been to school. I'm not even commenting, I'm doing a video. Thank you.
If we don't regulate social media, if we don't, in China where you have been, it is regulated with a population of about 1.4 billion people. In Dubai, it is regulated. In UK, it is regulated. In US, it is regulated. Kenya cannot be free for all. Kenya can't. You see, that is the patriotism that we must follow.
Usikii sasa leo Atwoli alikuwa anaambia amri jeshi that asikubali kushtuliwa na watu wenye wanamwambia ati RutoMustGo, that yeye lazima aende, kwa sababu hawa watu wenye wanasema hivyo ni watu wenye hawana grounds, unanipata? Sasa leo mazee imekuwa ni Labor Day, happy holiday by the wadau. Na kitu ya kwanza, huyu Atwoli akikwanga mkubwa wa COTU alikuwa anasema that kuna bazenga fulani mwenye ako pale hivyo Standard mwenye alichapisha gazeti akiuliza kazi ya Atwoli ni gani. Atwoli anasema that yeye kazi yake si politics, kazi yake ni kusupport the government of the day, because yeye lazima work na government of the day so that mambo ya wafanyikazi wenye Atwoli ana represent mazee, mambo yao inaweza kuwa poa. Kuna story ya Atwoli amekuwa anasema hapa hivi mazee ya mambo ya ushuru, anasema that tax deductions zinafaa kuanga zinapigwa kwa basic salary, sio kwa ile gross pay mazee enye wewe mzee unapata. Lakini wewe unajua mazee, hii si mara ya kwanza ama ya pili ama hata ya tatu Atwoli amekuwa anasema ati vile kuonyeshana that tunapenda hii country, na mpaka akapatiana example yako hivyo pande ya Goma na Bukavu. Amesema na ameambia amri jeshi mara ingine that inafaa a regulate social media. Unanipata? Atwoli anaambia amri jeshi that China mahali penye alikuwa juzi wameregulate yao, na ujue China wako na watu 1.4 billion hapo hivyo. So Atwoli anashangaa kama hiyo population yote inaweza regulate mneti, mbona sio hapa hivi Kenya? Unanipata? Atwoli anasema UK, Dubai, USA huko hivyo kote mazee wameregulate, mbona sio Kenya? Sasa kuna kitu Atwoli amesema. Atwoli amesema that SHA inafanya kazi, na hii SHA kufanya kazi anasema inafanya kwa sababu yeye ana sit kwa ile board enye kwa hii SHA akirepresent wafanyikazi, kwa hivyo kulingana na yeye inafanya kazi. Then pia kuna history ya mahawkers wenye amemkasirisha because Atwoli anasema that ukiangalia Kenya na Kanairo, Kanairo yani is an international city, so Kanairo lazima imatch international status. Unacheki, kulingana na Atwoli anasema that matown kama Accra, Ghana, Abuja, Kigali, unanipata? Na mpaka amesema ni Abidjan ama ni wapi huko hivyo pande ya Ivory Coast, anasema ni mtaa Genje. Lakini huyu mazee ukianza kuingia hapa hivi Kenya, ukiwa tu Mombasa Road ndio hizo matatu, maraida wa nduthi, mahawker. So kulingana na Atwoli, hao maraida na hao mahawker wana paint a bad picture ya poverty enye iko hapa hivi Kenya. So Atwoli anasema that ni lazima city yetu ihit international status because it is an international status. So hii part ya Atwoli bado, before tufike saa hiyo part yenye alikuwa anaambia amri jeshi asitishike, turudi hapa hivi nyuma kidogo penye Atwoli alikuwa anasema that sio lazima ye by the ndiye akuange na lead COTU. Unacheki, anasema that COTU ni mahali penye ni kudemocratic, na ikifika time wachague mtu mwingine, now that wameanza mwaka ingine, mwaka yao unaona inaanza leo, now that wameanza mwaka ingine, akipata chance ya kupatia mtu mwingine atampatia, but so far so good, hao wenye wako kwa hiyo mbogi yake hajaonyesha any issue yenye inaweza fanya wamchuje. So far so good ni yeye. Sasa amri jeshi akiambiwa asitishiwe ni kwa sababu Atwoli alikuwa kwa gava ya Kenyatta. Ai.
Ni yeye amesema, lakini akasema bado vile Oginga alitoka. Kama ulikuwa keen unge confuse kuna mahali amekosea. Bado Atwoli anasema alikuwa kwa gava ya Moi, kulikuwa na mambo. Alikuwa kwa gava ya Kibaki, kwa gava ya Uhunye. Sasa hii ya Ruto hii mambo kidogo, asikubali kutishiwa.
Ah, Mr Bling Bling na tumbo kubwa, unaweza dhani hata hawezi pumua. Suti ya zambarau, lakini ana change sides kama kinyonga. Unaweza dhani ni super heavyweight, lakini kikam ku change sides, he's as light as a feather. So wame decide TikTok memes zinafaa kuwa regulated. You better post fast before regulate venye huwa wana regulate wages ya mawaka.
A stupid man called Atwoli. I have no regret to say he's a stupid man.
That is beside the point, or maybe it's the main point here. So Atwoli is saying this.
If we don't regulate social media, if we don't, in China where you have been, it is regulated. With a population of about 1.4 billion people. Kenya cannot be free for all. Kenya can't.
Now they want to blame all their failures, all their incompetencies, all their ineptness on social media. But something they should understand is, if they were really doing their job, if they were really creating employment for the young people, if they were really giving us better healthcare services or a good education system, we would not be saying the things we say today. We say what we say today because they are not doing their job. But now, because they have failed, they want to tell us, oh, social media is the problem. Oh, let's regulate it like China. China has its own social media platforms, the WeChat and everything else. Russia has its own social media platforms. Nothing is regulated. The Chinese are just doing their job and giving employment to their people. The Russians, the same. And if they are talking about China and Russia, they should also tell us what happens to the corrupt there, the people who steal our money. Maybe we should go the China way. You steal, you die. Why are they not talking about that? So, hao majamaa waache maneno mingi. Let them do the job that they are supposed to do and everything will be well. Mimi nitakuwa tu nakuja hapa social media nawapatia stories za jaba. Sitakuwa nashinda nikisema oh, serikali ifanye ifanye. Nitakuwa tu nakuja hapa, nimetoka job mzuri, nalipa poa, nawapea stories za jaba na siku inaisha. But sahi, because the government is not working, we have to be here demanding for accountability, demanding for healthcare services, demanding for better education system, demanding for less taxations, demanding for better standards of living.
Wakenya wengi ni wajinga because they are not exposed. Washenzi sana. Content ya social media to the young people, to the youth, to the population is not conducive and cohesive to a nation that is to aspire to higher heights economically, socially and politically. Kwa nini hatuna special branch? Yetu ilikuwa wakati wa Moi, wakati wa Kenyatta, ya kumonitor everything. It was good for the country.
Kana huyo mtu na Mungu amsamee. Na Mungu amuonee huruma, na Mungu amuonee kabisa. Amsimamie kwa nyumba yake. Amuonee kwa nyumba yake. Na Mungu amuone, asirudie tena. Asirudie tena.
A Central Organization of Trade Unions, COTU Secretary General Francis Atwoli now says the government should come up with a special unit to control the social media space to regulate the use of the platform, which he maintains is being used to incite the country's spreading during COTU's Thanksgiving Church.
Yeah, he spoke during the Thanksgiving church service here in Nairobi, and he called on employers to respect presidential advisories that have given employees salary increments. Emmanuel Too has the details.
In his address during the Thanksgiving service at the St. Stephen's ACK Jogoo Road Church in Nairobi Sunday, COTU boss Francis Atwoli, who has been at the helm of the union for the past 24 years, says it is time the government cracks the whip on social media. Atwoli saying the platform nearly banned the country at the height of the Gen Z protests last year.
Incitement on social media And I'm saying this, if government and we people who are in public life cannot loudly speak, you will see it.
Atwoli, who drew parallels between the new era of social media and the old media, advocating for a special government unit to deal with abuse of social media.
Some of the things we should be regretting, kwa nini hatuna special branch yetu? Ilikuwa wakati wa Moi, wakati wa Kenyatta, ya kumonitor everything. It was good for the country.
The Gen Zs utilized social media as a key platform to organize and execute their push against the Finance Bill 2024 that saw President William Ruto bow to pressure, dropping the law which was termed by many as punitive.
Content ya social media to the young people, to the youth, to the population is not conducive and cohesive to a nation that is to aspire to higher heights economically, socially and politically.
Atwoli, who recently hinted at his looming exit from the Giant Trade Union, calling on employers to respect presidential directives which have not been implemented on bettering the employment spaces of Kenyan workers.
Last year wakati president ametupatia 6%, naweza kuona behavior ya waajiri wa Kenya. Presidential directives is not debatable.
Wewe unaona tu kwa social media mtu anakuambia kuna kazi fulani zinapatikana mahali fulani, ni briefcase agency. You have not confirmed whether they are registered under the National Employment Authority. Due diligence is a must.
Emmanuel Too, Citizen TV, Nairobi.
Hawa Wakenya unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri. Ruto must go. Na sio wewe, sio ground ni mbaya. Huyo anayesema ground ni mbaya mwenyewe hana ground. Unasikia hiyo? Wacha tuwache mtu amalize kazi yake. I saw watu wa press, mtu ameandika kwa Standard, anasema oh, Atwoli yeye kazi yake, kazi ya trade union, COTU is not a political party. We serve the government of the day. We negotiate for our rights. Huyo kijana anataka aelewe hiyo. We are not a political party. We are not aspiring to have a president. We must support the government of the day for the stability in the country, which will be extended to industrial stability. Wewe fanya kazi, kama iko makosa, we are principled. We will come out and say, hatufichi. Kama iko watu ambao ni corrupt, we will tell you and take action.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Top 3 most hated presidents in the world. Number 3 is William Ruto of Kenya. Now, I put him on my list of most feared presidents, and many Kenyans have reached out and said, no, no, let me correct you, Jacob. He isn't feared. He's just hated because he's a fucker. Okay? He's a terrible human being, suppressing all the bad media from Kenya about him so that he looks like he's this good person to the rest of the world. Most of the rest of the world doesn't even know who he is, but he is a corrupt, terrible, terrible person. He's been accused of offing protesters and kidnapping them from a June 25th protest. He's been accused of just destroying the Kenyan economy, giving over their airports to corrupt systems. He's been accused of hurting the farmers and making it illegal for them to grow certain crops unless they get a special sort of license, and all this garbage to make him just richer and more powerful. He's a terrible, terrible man. If you like this list and want more about other nonsense, follow me. Leave me a comment with your thoughts on William Ruto. Also follow my wife, Samantha. Number 2 through 1 is also William.
Hai wa Kenya. Sasa this is a Syrian youth. Huyu dem ako 19 years. Youth representative wa Syria. Hapa Kenya mumewekewa youth representative is an 81 years old muguka ndiye ana represent. Alafu niambie ati mimi niende niseme sijui Tunabebana na bendera hapa, ati Ruto 10 tena, ati baba serikali iko ndani. We ni umbwa nini?
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani?
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them.